Ndani.
Mama, mbona unashindwa kunielewa jamani? Nimekwambia wewe pika saizi mchana. Mimi nikirudi jioni napika, naenda kwa Salma mara moja.
Unanipangia? Unanipangia na kuuliza unanipangia wewe?
Sikupangie.
Ila umejizaa?
Sasa masuala ya kuzaana yanakujaje?
Ujui. Hivi wewe una kichwa gani wewe? Haya masikio haya, mbona hayasikii wewe? Kwa nini usikii wewe? Ukoje?
Sasa mama, kwani shida iko wapi? Si nimekwambia narudi nakuja kupika.
Yeah, mbona simkumbuki mwambeni, anajipata buza nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Siku akinitukana mwacheni, kwani atanipunguzia nini? Muulizeni ye kwani alitaka.
Lakini hivi si ni viatu vyake?
Ukikuta kiatu hapa unafanyaje? Hivi wewe binti, mara ngapi nakuonya marufuku kukutana na mdogo wangu hunisikii? Eh? Kila siku nakuambia neno moja, sitaki uwe karibu na mdogo wangu. Mbona unielewi? Ha?
Lakini mimi sije kwa nia mbaya, nimekuja nimletee mzigo wake.
Nisikilize. Nafikiri mama yako hajakufikishia ujumbe wangu. Nakuomba mwisho na mwanzo kukutana na ndugu yangu ama kuwa karibu na mdogo wangu. Sio, unanielewa? Alafu umepaona hapa? Hapa upaone kama kituo cha polisi. Nisikuone tena unakanyaga hapa.
Ah, sio ustaarabu. Ustaarabu gani huo?
Mjomba, haya nipe matamu ulonitia.
Mjomba Mkwizo, ni kwanza nishukuru tu kwa kuitikia wito wangu. Lakini pia ni kwamba hapa hakuna jema hapa. Matatizo ndio yametukutanisha leo. Mjomba, kuna tatizo nyumbani hapa inaendelea. Kuna mengi yanaendelea hapa nyumbani.
Naam.
Nikasema ni busara nikuite mjomba wangu tujaribu kulizungumzia hili jambo, hata kama kwa kupata mawazo inaweza ikasaidia. Tatizo kubwa ni linamhusu dada pamoja na shemeji. Hawa kama unavyoelewa hawako sawa. Muda mrefu tu hawako sawa. Lakini ugomvi wao wanauingiza mpaka kwa mtoto. Jamaa analalamika kwamba hapati nafasi ya yeye kutimiza mahitaji kwa mtoto. Na mtoto anahitaji manini? Anahitaji mahitaji kutoka kwa baba yake. Hata kama si makubwa, lakini baba kama ana uwezo wa kusema anaweza kumsimamia mwanangu, sijaona kama kuna ubaya. Na nimejaribu kumuelewesha dada kwamba mimi sio kwamba namchukia mtoto wako, nampenda sana na yupo hapa nyumbani anaishi vizuri. Lakini kuna mahitaji ambayo anahitaji ayapate kutoka kwa baba yake, na baba yake anataka kufanya hivyo vitu, sio kwamba analazimishwa. Yeye moyo wake ndio unataka kumsaidia mwanae. Wewe hata kama uko naye kwenye mapenzi, basi mruhusu, mpe nafasi.
Mambo vipi? Mzima. Samahani. Nenda kasubiri pale mbele nakuja. Nakupenda. Haya.
Naomba rudi ndani. Rudi ndani.
Sasa dada, ustaarabu gani sasa? Huo ustaarabu wa kupola chooni. Sasa hiyo jeuri yako hiyo ndio tunakula leo. Tuna ile jeuri yako.
Kwani kila siku unanilisha wewe?
Mihangaiko tu mama, sijui kutafuta. Ndio maana niko busy sana, ila mimi nipo tu mamangu.
Mtoto wa mwenzako ni wa kwako, na wewe ujisikie unavyoniheshimu kama mama yako. Nimekuita hapa, najua huniangushagi, tunaongea mengi, lakini hili sasa ndo tunaanza kuongea jambo la maana.
Nakusikiliza mamangu, nimeitikia wito.
Sasa mwanangu, unakumbuka ile kazi niliyokuambia?
Kazi gani?
Bana, kama unavyomjua mdogo wangu mimi, tunabishana, tunagombana hapo, yani hataki kunisikiliza kabisa, japokuwa ana hasira, lakini si vyema kumshirikisha mtoto. Yule malaika wa Mungu hajui chochote kile. Kwa hiyo nikasema nikuite mjomba, Wewe una hekima. Utajua tu nini cha kufanya ili madi ya mambo yakae sawa mjomba Mkwizu.
Mjomba, ngoja kwanza nivue miwani nikutizame na macho yangu mawili. Hivi huyu binti huyu mdogo wako ashakuwa na uchizi eh? Anachanganyikiwa na uchizi, sio? Haya tuyaache. Wewe uliwahi kumkutanisha huyu mkazungumzia hili?
Kwa kusema nimekaa nao nitakudanganya. Sijawahi kukaa nao, lakini ni kwamba nimejaribu mara kwa mara kumshawishi dada kwamba kwa nini tusikae baina ya mimi na wewe pamoja na shemeji tukaweka ya mambo sawa, lakini alikuwa anakataa. Hapana, sijawahi kuwakutanisha pamoja kwa sababu kila nikihitaji kuwakutanisha dada anakataa.
Nikumbushe. Maana kichwa changu kina mambo mengi na mimi na tunaongeaga vingi.
Mwanangu, unaanza kusahau jamani, unaanza kufuta memory na bado mdogo. Eh? Una bado mdogo sana unaanza kufuta memory.
Maana kichwa changu kina mambo mengi kama ungangano. Na mimi naye tunazungumza mengi sana mama.
Mwanangu, kazi nilokuambia kwamba nitakupa nani donge nono, yani nitakupa hela unayoitaka yoyote. Unasahau hadi sekta ya pesa.
Nimekumbuka.
Sasa mjomba, ili niachie mimi. Mimi nitalishughulikia hili. Mimi nitawakutanisha, nitazungumza nao na watanifahamu. Kwa hili nimekupunguzia majukumu. Tuseme limekwisha. Sawa mjomba? Mimi nitalishughulikia pasavyo, nitamweka kitako, nitamueleza yangu na atanifahamu. Wewe nakupunguzia jukumu. Na hakika litakuwa sawa.
Mimi nashukuru mjomba, ndio maana nikasema nikuite wewe kwa sababu hamna kitu ambacho kinaharibika bwana. Mjomba Mkwizu ndo mtatuzi wa mambo mjomba.
Na mjomba Mkwizu analetwa pale penye magumu, penye matamu mazuri, wala aletwa wala akumbuki.
Mjomba leo kulalamika bwana.
Pita ndani upige mpumbavu wewe. Hivyo ni mjinga eh? Rudi hapa.
Ah, mama bwana mimi si.
Tekla, Tekla, wewe naomba urudi ndani. Rudi ndani.
Mama, mbona unashindwa kunielewa jamani? Nimekwambia wewe pika saizi mchana. Mimi nikirudi jioni napika, naenda kwa Salma mara moja.
Unanipangia? Unanipangia na kuuliza unanipangia wewe? Ila umejizaa?
Sasa masuala ya kuzaana yanakujaje?
Hujui. Hivi una kichwa gani wewe?
Yeah. Mbona simkumbuki mwambeni, anajipata buza nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Siku akinitukana mwacheni, kwani atanipunguzia nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Kwanza sina ex, mina watu waliotumwa na mijini, atena sipepesi. Sasa mimi mwogope nini? Nasikia tetesi anasema mimi naye hatuachani, ajue si rahisi kama ikiwa niende motoni. Mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki, nimeshasahau yalopita, alipanga kunipotezea wakati. Huyu mbwa alichonifanyia, siwezi msamehe tena, sitaki hata mazoe. Mimi na yeye mimi nishafuta namba zake, mwambeni afute na zangu, hata